Letea jana na imekusaidia.
Mimi bado haijanisaidia, lakini natumia hivyo hivyo mwanangu. Wewe mwenyewe umeona jana pale hospitali wamechoma sindano 8 na hiyo dawa wamenunua, lakini bado nabanwa sana usiku.
Lakini mama,
Baba,
ulishawahi kuumwa tatizo hili?
sijawahi hata siku moja mwanangu. Ndio imezaa mpaka nimefikia miaka 10, niona mimi naumwa hili ugonjwa. Mimi mwenyewe nashangaa sijui umetokea wapi.
Lakini mama utapona. Usilie mamangu.
Mwanangu.
Utakuwa sawa.
Maana bado na mbavu mwanangu.
Hapana, usilie, utapona mamangu.
Mbavu zinanibana, silali usiku.
Au utapona mamangu.
Amina baba.
Usilie. Sawa mama?
Haya baba.
Usilie.
Haya.
Utapona, Mungu yuko nawe mamangu, sawa?
Amina.
Atakusaidia Mwenyezi Mungu.
Amina mwanangu.
Na usichoke kuomba mama. Utapona mamangu.
Amina.
Haya. Basi mimi naenda kazini mama, ubaki salama.
Haya.
Umekunywa chai?
Nimekunywa uji.
Haya mama, ubaki salama.
Nataka kuongea naye mtoka. Naondoka na bibi. Kwa bibi yako yuko na mwenyewe kwa simpo kwenye nyumba hii. Sasa endelea kujiandaa na safari yako. Maana nishampata mfanyakazi wa kulikava nafasi yako. Wewe mtu gani ukioga utakati? Eh? Maana kama umezaliwa usiku wa kiza ueleweki. Ha, tako una, shepu una, sura una. Ha? Yaani umebarikiwa weusi tu na kutisha watu katika hii nyumba. Wewe na Mungu kakunyima vingi wewe. Jiandae unaondoka.
Shangazi, haya niambie unaendeleaje?
Shangazi wewe acha na tabaruku kabisa.
Au tumii dawa kwa wakati? Ukinunua kidonge leo, kesho umezi tena. Au inakuwaje?
Yaani hata zinisaidi hizo dawa shangazi. Yaani hapa mpaka nipate dawa za mitishamba.
Eh? Haya bi mkubwa wako ukimwambia anasemaje?
Yaani nimeongea na mume wangu, kaniambia niende kwa mama. Nimeenda kwa mama kanifukuza kama mbwa.
Yaani mkwe ana roho mbaya yule. Jamani, yaani yule mama ana roho mbaya kiasi hichi jamani, anashindwa kuangalia mkwe wangu kweli. Usijali shangazi yangu. Mimi Mayosa nitaingia polini, nitakuchimbia dawa, utakuja kunywa, utakaa sawa shangazi yangu. Wala usijali. Yule achana naye yule. Yule unamwona kigagula yule. Ndio maana mambo yake kila unalofanya jeusi. Kila unalofanya jeusi. Kigagula yule mkweo.
Basi shangazi fanya hivyo, maana mimi ninavyozidi kukaa hapa nazidi kuoza. Mimi mwanao atanikataa mimi.
Shangazi yangu hiyo limeisha, niachie mimi, mimi ndo baba. Mimi ndo Mayosa uji.
Lini shangazi unaenda?
Yaani hapa ninavyoongea na wewe, nikinyanyuka hapa, naingia polini kwenda kukutafutia dawa. Hata usijali. Achana naye yule.
Mume wangu, yaani mimi najua unanitoa out, tunaenda beach, tunaenda club huko. Unakuja unanileta hapa jamani. Sasa hapa mimi nije kufanya nini?
Kwani
Kama kungekuwa na umuhimu ungekuja wewe.
hivi unajua thamani ya urafiki na undugu? Mke wangu, unajua thamani ya urafiki na undugu?
Sasa kwani
Ah. Dada, nilivyoona unachelewa nikajua tayari kishanuka pilau, ugali, soda au ulikuwa umesinzia?
Hamna, nilikuwa ndani kidogo na vitu nilikuwa naeka sawa.
Ndio.
Sasa mchokozi, Kapipi, nawapenda, nawapenda sana sana sana, nadhani wenyewe mnajua.
Naam. Naam.
Lakini nilikuwa naomba ndoa yenu ivunjike.
Dafeti, are you serious?
Yeah, niko serious na namaanisha ndoa ivunjike.
alichokiunganisha Mungu binadamu huwezi kupangua.
Ni kweli?
Ndoa yenyewe hii haijafika hata siku 90, uwezo wa kuvunjika upo. Yaani ina asilimia kubwa ya kuvunjika. Na ndio ninachokitaka kutoka kwenu. Huyu mwanamke sio mzuri kwako. Mwanamke mbaya huyu ni nyoka.
Tuondoke.
Yaani hati yao ishabadilika ghafla jamani. Kwani mtoto kaoza au inakuwaje? Shangazi, vipi kwani? Mbona hivyo?
Shangazi, na tumbo linaniuma.
Shangazi, hiyo ndio dawa.
Shangazi, njoo.
Shangazi. Njoo shangazi yangu, hiyo ndio dawa inafanya kazi shangazi.
Tumbo linauma.
Shangazi njoo basi. Yaani mpaka inakalia jamani.
Shangazi, naumia.
Mtoto alioza huyo. Shangazi.
Shangazi.
Shangazi, funga mlango kwanza. Funga mlango. Mtoto jamani, sijui anatoka maini, sijui anatoka mafirigisi, jamani. Vitu kama hivi kweli jamani. Jamani shangazi. Yaani shangazi, hiyo ndio dawa inafanya kazi sasa. Ukisikia dawa inafanya kazi ndio hiyo.
Shangazi, mimi siwezi. Mama, ningekwambia ni bora nisingekunywa shangazi.
We, usinywe alafu utaponaje mkwe wangu? Yaani ukisikia dawa inafanya kazi ndio hiyo. Huo ndo mzizi wa papai, huo ndo mzizi wa miembe. Mimi shangazi dawa nimeijulia wapi jamani, maskini ya Mungu. Nimekuona shangazi yangu napata tabu, nikasema ngoja niende nikachuma mizizi ya papai, nikachuma mizizi ya miembe, nikachuma mizizi ya nani ya parachichi, nimekuja kukuchimbia kukuchemshia shangazi yangu unywe.
Shangazi, mimi siwezi nikalale kwanza tumbo.
Shangazi yangu hata sio mzima shangazi. Shangazi we! Jamani mtoto
Familia ya Kapipi ni familia yangu pia. Nilishakueleza hilo swala before. Kwa matendo unayeyafanya katika familia hii, ni siku 51 tu kwenye ndoa yako, lakini uchafu unaofanya ni kama mtu alioishi miaka 20 au 40 kwenye ndoa. Hivyo basi, sisi kama serikali tumeamua kuingilia kati na kuivunja ndoa hii.
Dafeti, naomba unisamehe.
Unayenipigia magoti ni serikali, sio ndugu yako. Na ndio maana nilipofika nilikwambia niko hapa ni serikali, sio dada yako. Serikali ikitoa tamko, imetoa tamko. Kinachopitisha kinakuwa kimepita.
Ah, Feti.
Be.
Za saizi.
Salama, mambo.
Safi.
Karibu.
Asante.
Mume wangu.
Naam.
Za kazi.
Vipi?
Kapipi.
Naam.
Jambo lililonileta hapa mimi kama serikali ni kuja kushughulikia swala la kuivunja ndoa yenu. Serikali imetoa tamko, ndoa yenu inatakiwa ivunjwe.
Feti. Feti. Mbona haki zangu zote za msingi mimi nazipata? Iwe haki ya chumbani, chooni, sebuleni, chini ya uvungu, juu ya meza, kwenye kiti, kudeki, zote ni haki anazonipatia mke wangu. Sasa iweje nyinyi mnanitaka kunitenganisha naye Feti? Nampenda sana binti mchokozi.
Huyu mke wako ana mambo machafu anayeyafanya na anayemfanyia ni mama yako mzazi.
Fanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana,